Naam, taban min fawaid al-ayat, barakallahu fikum, katika faida za aya tulizosoma, jazakumullahu khairan. Anasema rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, min fawaid al-ayat, katika faida za aya ya kwanza kabisa, faradallahu siyam, Allah amefaradhisha, amewajibisha funga ala almu'minin, juu ya waumini ni lazima kufunga, kama faradahu ala alladhina min qablihim, kama vile alivyofaradhisha kwa wale waliopita kabla yao. Kwa nini? Lima fihi, kwa ajili ya yale ambayo yako ndani yake, min alfawaidi ad-dunyawiyya, katika faida zinazopatikana za kidunia, za kilimwengu. Faida za kidunia kama nini? Naam ikhwa, barakallahu fikum, asiha, afya, mtu kupata afya, akifunga mtu apata afya. Kadhalika thumma al-ukhrawiyya, ndani yake katika siyam kuna faida za akhira, za kiakhira, nazo ni zipi? Attaqwa, kwa mcha Mungu, kadhalika kupata radhi za Allah, kupata janna ya Allah. Hizo ndio faida za akhira, sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika thaniyan, faida ya pili katika hizi aya tulizosoma, alhusulu ala martabati taqwa Allah azza wa jalla fi siyam. Alhusul, kufika na kupata, ala martabati taqwa Allah, martaba, daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, hali ya kuwa ni mshindi na ametukuka, fi siyam, katika funga. Ukifunga utapata ile takwa ya Allah, kufika daraja ya juu kabisa ya uchaji Mungu, kama hiyo aya tulisoma, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jambo la tatu, asiyam ayamuhu ma'dudatun, funga siku zake ni zenye kuhesabika. La tazidu an 30 yawman, hazizidi siku 30. Asiyam, funga, ayamu, siku zake, ma'dudatun, ni zenye kuhesabika. La tazidu, hazizidi hizo siku, an 30 yawman, hazizidi zaidi ya siku 30, imma itakuwa 29 au 30. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga 9 Ramadhanat, Ramadhani 9 alifunga. Umefahamu? Wa kulluha, na zote ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuturu na kufungua Eid ilikuwa ni 29. Umefahamu? Ilikuwa ni mwezi 29. Mwezi 29 Ramadhani hizi takriban Ramadhani 8, kisha Ramadhani moja tu ndo aliofikisha 30, kwa hikma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, jambo la nne, almarid, mgonjwa, wal musafir, mgonjwa na msafiri, yubahu lahuma alfitr, hawa wanahalalishiwa kwa wao alfitr, kula, fi ramadhana, katika Ramadhan, wa alayhima alqada, na ni juu yao wawili hawa ni lazima kuja kulipa. Kwa mgonjwa na msafiri hana hukumu yeye katika kula, yani aruhusiwa kula, lakini baadaye, si maana hana hukumu hata kuja kulipa, la, baadaye atakuja kulipa ule udhuru utakapoondoka, kama haya ilivyo tulivyosoma. Yeyote yule ambaye ni mgonjwa, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, faida ya tano, kana at-takhyiru baina al-iftar fi Ramadan wa daf'i al-fidya. Ilikuwa kana at-takhyir, ilikuwa mwanzo ifunga ilipofaradhishwa kuna kupendekezeshwa, kuna yani kuchagulishwa, uchague, kuna takhyir baina al-iftar, baina ya kula fi Ramadhan, ilikuwa baina ya kula katika mwezi wa Ramadhan wa daf'i al-fidya, au mtu atoe fidia, imma ale au atoe fidia, kama tulivyosoma aya ile ya mwanzo, ilikuwa ale kisha ajitoe, ale kisha atoe fidia au afunge.
Akifunga hatotoa fidia, hatotoa fidia. Au saumi, au kufunga kama atasema, imma ale kisha atoe fidia, au saumi, au afunge hatotoa fidia. Thumma nusikha, kisha hii aya ikafutwa au hii sheria ikafutwa, ikawa haiko tena katika Uislamu. Wa asbaha as-sawmu fardan, kisha ikawa funga ni faradhi, ni lazima sasa, hakuna kuchagulishwa na kukhirishwa, ikawa kufunga ni lazima. Wa asbaha as-sawmu fardan, ikawa funga ni faradhi, ni lazima. Naam, hayakumullah, wa barakallahu fikum. Sadisan, jambo la sita, fadlu shahri Ramadhan, ubora na utukufu wa mwezi wa Ramadhan. Wa fadlu alquran, kadhalika na ubora na utukufu wa Quran, alladhi, ambayo Qurani ambayo anzalahu Allahu fihi, Allah ameteremsha katika mwezi huu, ay anzalahu Allahu fi Ramadhan. Hii Quran Allah ameteremsha katika mwezi wa Ramadhan. Wa bima, pamoja na kuwa anna al-inzala, hakika ile kuteremka, yakunu min al-a'la, inakuwa kutoka juu, lilasfal, kwenda chini. Hii ndio inapokuwa. Ukiambiwa kitu kimeteremka huwa ni vipi? Hata Kiswahili ukiambiwa hichi kitu kimeteremka, maana yake nini? Kimetoka juu kuja chini, ndio maana yake. Wa bima anna al-inzal, pamoja na kuwa hakika ile kuteremka hii Qur'an yakunu min al-a'la lil-asfal, inakuwa kutoka juu kwenda chini. Kuna nini sasa? Fayakunu hadha, basi linakuwa jambo hili al-inzalu, ile kuteremka Qur'an kutoka juu kwenda chini, dalan, jambo hili ni lenye kujulisha ala uluwi llahi, ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah yuko juu. Ile Qur'an kuteremka juu kuja chini ni dalili kwa Allah yuko juu, Allah jalla wa ala yuko juu ya arshi. Dalan, jambo hili ni lenye kujulisha ala uluwi llahi, juu wa ujuu wa Allah, ala arshihi, juu ya arshi yake, kwa Allah yuko juu ya arshi yake. Kama sarrahat, kama zilivyoweka wazi, au kama sarrahat bihi alayatu, kama zilivyoweka wazi jambo hilo aya nyingi katika Qur'an, wal ahadithi an-nabawiyya, na hadithi an-nabawiyya as-sahiha, wal ahadithu an-nabawiyyatu as-sahiha, na hadithi za mtume tena zilizo sahihi zimeweka wazi jambo hilo. Aya moja tu, ziko aya takriban nyingi sana, lakini aya moja tu katika Qur'an tosheka na aya ya Allah katika sura Taha aliposema Allah jalla wa ala, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu. Istawa maana yake wametafsiri wanachuoni, istawa maana yake ala wartafa'a wastaqarra, zote maana ya kuwa yuko juu. Sawa? Ndo al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika Sahihu al-Bukhari akatafsiri hii istawa, alipofika hapa akanukuu maneno ya al-Imam Abul Aliya na wengine katika min at-tabi'in, akasema maana yake ay ala wartafa'a, maana yake ni kuwa juu. Hiyo ni nini? Ni aya ya Allah jalla wa ala. Na wanachuoni wote wametafsiri aya hii. Ukirejea katika tafsiri ya Ibn Jarir ni Tabari, tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, japokuwa yeye ana kitu kidogo katika al-Ash'ari, lakini ukirejea thibitisha kwa Allah yuko juu katika vitabu vyake vingine. Kadhalika al-Imam Ibn Kathir na wengineo katika al-Imam al-Baghawi, al-Shafi'i, Ibn Kathir al-Shafi'i, wote wanathibitisha katika tafsiri zao kwamba Allah yuko wapi? Allah yuko juu. Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi ya nani? Aljariya, yule kijakazi alipomuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Akasemaje? Qalat fi samaa, akasema yuko juu. Tena katika riwaya nyingine fa asharat ila sama, akaashiria juu yule kijakazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo tu akasema a'tiqaha, muache huru huyu mtumwa, fa innaha mu'minatun, kwa sababu hakika huyu mtumwa ni mu'min, ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha imani ya yule kijakazi kwa sababu ya kunini? Ya kuthibitisha tu kama Allah yuko wapi? Yuko juu. Hadithi katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi kabisa.
Akamwacha huru kwa sababu tu ya kuthibitisha kwa Allah yuko juu. Na hadithi nyingi zimekuja kuthibitisha kwa Allah yuko juu, na aqwali za salafu salih, wanachuoni wa salafu salih, aqwali nyingi kuthibitisha kwa Allah yuko juu. Hata maumbile ya mwanadamu, mchukue mtoto wa miaka 7, muulize, standard 7 mnaita Kiingereza, muulize wewe Mungu yuko wapi, kwa sababu hawajui Allah. Au sema Mwenyezi Mungu yuko wapi, atakwambia vipi? Atakwambia yuko juu. Wewe fanya majaribu. Isipokuwa wale ambao akili zao zimetiwa tope na mafuta ya taa katika akili zao, ndio utasikia Allah yuko popote bwana, hata chooni yupo, hata katika mapipa ya jaa yupo. Itikadi chafu kabisa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Sabian, nambari 7, faida tunazozipata, ujubu siyami ala man shahida shahra Ramadhan, uwajibu na ulazima wa kufunga ala man, juu ya yule mtu ambaye shahida shahra Ramadhan, ameshuhudia mwezi wa Ramadhan, huyu ni lazima kwake yeye afunge. Yule aliyeshuhudia mwezi wa Ramadhan ni lazima kwake afunge, ala hana khiyar. Mwanzo ilikuwa kuna at-takhyir, kuchagulishwa baina ya kufunga au mtu atoe fidia, ale kisha baadaye ajitoe fidia au afunge tu. Lakini sasa baadaye Allah jalla wa ala akaja kufaradhisha ikawa ni lazima. Thaminan, faida ya 8 tunazozipata katika aya hizi, shari'atullahi samhatun muyassaratun ba'idatun 'anil mashaqqa. Tunazipata faida ya hizi, shari'atullahi, sheria ya Allah, hii dini ya Allah, samhatun, ni laini, ni nyororo, dini si nzito. Ad-dinu yusrun, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni nyepesi, na yeyote atakayeshindana na dini akaifanya mzito, ghalabahu, itamshinda. Ni nyepesi, nyororo, muyassaratu, ni nyepesi dini. Dini ni nyepesi kabisa, ni yenye kuepesishiwa, dini si mzito. Tena dini hii ya Kiislam, dini ya Allah jalla wa ala, ba'idatun anil mashaqqa, iko mbali na uzito, kwa ajili ya watu uzito. Hapana, dini haina uzito. Ndio maana katika zile alqawaidu alkhamsa alkubra, zile qaida, misingi mitano mikubwa katika alqawaidu alfiqhiyya aljuz'iyya, wanasema wanachuoni, kuna qaida moja inasema almashaqqatu tajlibu at-taysir. Mashaka siku zote yakiwepo katika sehemu, katika Uislamu, katika ibada, ukiona kuna mashaka, basi tajlibu taysir, huleta wepesi. Dini inaleta wepesi katika sehemu hiyo. Ndio Allah hapa akasema yuridu Allahu bikumul yusr, Allah anataka kwenu nyinyi kuwafanyia wepesi, wala yuridu bikumul usr, wala hataki kwenu nyinyi kuwafanyia uzito. Ad-din mabniyu ala al-masalih, hii dini imejengwa katika maslah wa taysir, na wepesi. Dini haina uzito, na yeyote akafanya tashdidi mtu kama anafanya makhawarij na wengineo, basi dini hii itawashinda. Tasian wa akhiran, faida ya 9 na ya mwisho insha Allah taala wa barakallahu fikum, ta'dhimu Allahi bitakbir yawm al-Eid. Ta'dhimu Allahi, kuadhimisha Allah, kutukuza ule utukuzaji wa Allah, uadhimishaji wa Allah bitakbir, kuadhimisha kwa utakbir, kwa kumtukuza Allah kwa kufanya takbir yaumul Eid, siku ya Eid. Ta'dhimu Allah bitakbir, kumtukuza Allah kwa takbir, kwa kuleta takbiri yaumul Eid, siku ya Eid, watakiwa ukithirishe kumtukuza Allah kwa kuleta takbir. Washukuru ala hidayati llah, kadhalika kushukuru juu ya hidaya Allah kutuongoza katika Uislamu, na hakuna hidaya kubwa na neema kubwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia katika Uislamu. Kisha baada ya hapo neema nyingine ni mtu Allah kukujalia kuwa Allah kumjalia mtu kuwa katika mtu wa sunna. Na hii faida ya 9 ni pale Allah aliposema walitukabbiru Allah, na mumtukuze Allah ala ma hadakum, katika yale aliyokuongozeni, ndio hiyo hidayatullah, wala'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru yeye, ay washukru ala hidayatillah. Allah ametuneemesha kwa neema ya Uislamu. Kwa hizo ndio faida 9 zilizopatikana katika hizi aya ambazo tulisoma katika ayatu siyam. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.